Wao mkamwana mdogo, ulikuwa umeenda wapi jamani? Nilikuwa najiuliza, haka kabinti kadogo kadogo haka kameenda wapi jamani? Njoo tukaa hapa jamani, mkamwana wangu mdogo, njoo na mazungumzo na wewe.
Nilikuwa nimetoka kidogo tu mama. Shikamoo.
Marhaba, haujambo? Nilikuwa nahitaji nizungumze na wewe jambo moja, uniambie, maana nahisi kama mwanangu ameamua kunidanganya tu. Nahisi sijui anataka anichemshe kichwa, mimi hata sielewi. Najua ukinijibu wewe nitaamini kabisa, kwa kuwa yule ni ndugu yako, ni dada yako wa damu. Hivi kitu alichoniambia ni kweli au ni uongo? Naomba uniambie mkamwanangu mdogo, naomba uniambie. Hivi ni kweli eti Kulwa hawezi kuzaa? Na kwa nini hawezi kuzaa? Hebu naomba uniambie. Huenda ukiniambia wewe nitaamini, lakini jamani mimi hata siamini.
Mama, kwa nini umehitaji nikuelezee mimi lakini? Hujamwamini mwanao?
Sio kwamba sijamwamini jamani, na wewe mbona unachanganya mambo? Nimesema hivi siamini alichoniambia. Sasa nikiacha kumwamini mwanangu nitamwamini nani sasa? Mkamwana, nahitaji tu niambie. Najua ukiniambia wewe, kwa kuwa yule ni pacha wako, najua hamfichani kitu. Basi niambie, ni kwa nini eti hawezi kuzaa, na ni kweli au ni uongo?
Ukweli ni kwamba mama, dadangu sio kwamba hawezi kuzaa tu, bali dadangu ni mgumba, ni mgumba kabisa. Tulivyokuwa tuko shule, tulivyokuwa sekondari, dadangu aliugua sana. Aliwahi kupimwa na mimi nikapimwa, ikaonekana yeye hawezi kuzaa, lakini mimi nikaonekana nipo vizuri kabisa, yaani sina shida yoyote ile. Najisikia vibaya sana kumsema dadangu. Unajua kumsema mtu hayupo ni kama unamsengenya, eh? Lakini nitafanya nini sasa kwa kuwa umeniuliza mama? Dadangu yaani hawezi kubeba ujauzito kabisa, wala hata shemeji hajakudanganya. We mwamini, hawezi kukudanganya. Ndio hivyo mama, dadangu anapitia magumu sana.
Basi mwanangu ana hasara jamani. Kumbe ni kweli. Na maana mimi nisimwone mjukuu kweli? Hapana, lazima nifanye kitu mimi. Siwezi kukubaliana na huu upumbavu mimi. Samahani, kumbe upo wewe ndugu yake. Nimechanganyikiwa mimi. Yaani hata siamini jamani, siamini. Wow, Katunzi. Lakini umechelewa. Karibu, karibu mpenzi wangu.
Asante, asante, asante sana mpenzi wangu. Ningeomba hii siku ya leo ingekuwa ni siku maalum kwa ajili yangu mimi na wewe. Baada ya hichi kipindi kifupi cha nyuma kuwa busy sana na majukumu. Alafu unajua mpenzi wangu Ana, wewe ni mrembo sana. Sitarajii kama kuna mtu atakuja kunitenganisha kati yangu mimi na wewe. Alafu pia mimi nipo tayari kufanya kitu chochote ili mradi nikufanye uwe na furaha na kupenda sana.
Hodi, karibu, sukuma mlango upo wazi. Dada, mbona uko hivyo? Dada, kuna nini kimetokea? Mbona unaonekana uko kwenye dimbwi la mawazo sana? Dada, hebu naomba uniambie kitu gani kinachoendelea kwani? Nilikuwa nimetoka kidogo tu. Dadangu usiwe hivyo.
Tafadhali dada, naomba uniambie. Mdogo wangu, ukisikia kuwa uyaone ndio haya sasa. Mama mkwe wangu anahitaji mtoto. Kama unavyojua, mimi mwenyewe siwezi kubeba ujauzito, lakini naamini Mungu, ipo siku, ipo siku tu mambo yatakuwa vizuri. Basi dada, basi usisononeke sana, hata Mungu hapendi. Hata mimi nimeshamwona mama mkwe ni mnonko sana, yaani mimi simuelewi kabisa, namchukia sana. Kwa nini afike tu aanze kudai mtoto au ana jambo lake? Yaani huyu sio bure huyu. Nakwambia dada, kama utani, huyu sio bure, na jambo lake huyu. Yaani kaja kuvuruga amani ya hii nyumba. Yaani vijibibi vingine bana, sijua havijielewi. Natamani hata nimfukuze dada. Yaani mimi huwa nachukia sana mtu anapomvuruga ndugu yangu. Na wewe umeanza lini kujali kuhusu mimi? Sina kuuliza wewe Doto, mbona unaonekana kunijali sana? Au unaning'ong'a tu hapa mimi? Najua nyinyi hapa mnanichanganya. Yaani nahisi kama nimezungukwa na wanafiki tu mimi. Usiseme hivyo dada, usiseme hivyo. Mimi nishabadilika, nimeshajifunza. Nilivyokuwa tu mtaani, nilivyotoka hapa, maisha dada alininyosha, yaani ninyosha kabisa. Siwezi kurudia ule upumbavu nilioufanya dada, siwezi. Naamini nyinyi mnapendana. Hakika kitu ninachokiomba mimi ni nyinyi msiachane kabisa, yaani mzikane ikibidi. Dadangu niamini, niamini kabisa. Kwanza naumia sana. Unajua nimepita hapo mama mkwe akawa ameniita, yaani nimemchunia hata sijamwangalia, yaani kanikela, eti njoo nikuulize kuhusu dadako. Nikajua tu lazima atakuwa ananiambia unafiki, hata sijalisikiliza hilo libibi. Kumbe alikuwa amekuita. Sasa si ungemsikiliza? Ungemsikiliza ukajua kitu gani anataka kukuuliza. Lakini mama mkwe sijui atanielewa mimi. Lakini hata hivyo umefanya vizuri tu kuacha kumsikiliza. Huenda angekwambia vitu vingine ambavyo sio vizuri. Kweli ni mama nimebadilika. Kama umeitwa ili uulizwe juu yangu mimi haujaenda, basi mdogo wangu kweli umekuwa sasa. Sio kukua tu dada, maisha yamenifunza mimi. Niliteseka sana nilivyotoka hapa dadangu. Hakika kwa sasa siwezi kuchezea hii nafasi. Ninachotaka mimi na wewe dada tuelewane vizuri kabisa. Yaani tupendane, tushikamane. Najua kwa sasa dada uko kwenye kipindi kigumu sana. Yaani hadi huyu mama atoke. Ama kweli kazi tunayo. Inabidi dada, mimi akinichanganya mimi nitajua namna ya kufanya ili aweze kutoka hapa mpumbavu huyu. Basi jamani, Doto umeanza? Basi usiseme hivyo. Kumbuka huyu ni mama yetu. Basi njoo nikukumbatie mdogo wangu. Hakika leo umejua kunifurahisha sana.
Na nyie mbona mnakumbatiana? Siamini kabisa nachokiona mbele ya macho yangu. Lakini sawa, acha inyeshe tujue wapi panavuja.
Mume wangu, kwa nini unasema hivyo? Nipo na mdogo wangu. Leo kanifurahisha sana. Unajua amebadilika sana, lakini we hauwezi ukaamini. Kabadilika mno jamani. Basi dada, acha mimi niwapishe. Nadhani Shemu anahitaji kuongea na wewe. Dada, tutaongea baadaye dadangu.
Ah, mke wangu, ni mara nyingi sana nimekwambia kuwa huyu mdogo wako Doto ni mtu mbaya sana, lakini sitaki niongee sana nisije nikaonekana huenda namchukia ndugu yako. Ah, nimetoka kuzungumza na mamangu, nahisi kama vile sijui kachanganyikiwa, Inaonekana anahitaji kuona mtoto na analazimisha anahitaji kuona mjukuu. Lakini kwangu sio kesi. Nafanya tu kumheshimu kwa vile ni mzazi wangu. Angekuwa ni mtu mwingine, ningekuwa nishamfukuza kabisa. Kwa hiyo mke wangu, nachokuomba, kitu chochote atakachokuambia mama yangu, we mpuuze tu, sawa? Usiatie akilini, atakuchanganya, atakuumiza tu mke wangu. Mimi nakupenda sana na sipo tayari kukuacha eti kwa sababu huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo kilichobaki, naomba uwe na subira tu mke wangu, kuwa na imani, haya yote yatapita, sawa? Yeah.
Naanzaje kumpuuza mama?
Mke wangu, mimi si ndio mume wako?
Kwa hiyo kakwambia nini?
Nimekupa ruhusa hiyo. Kwa hiyo mama atakachokwambia chochote, puuzia kabisa, chukulia ni sehemu ya mazungumzo ya kawaida tu, na usiweke akilini mwako, sawa? Itakuumiza bure mke wangu, sawa? Kiukweli nakupenda sana mke wangu. Tangu mwanzo wa mapenzi yetu hadi leo hii sijawahi kufikiria kukuacha kamwe. Tangu tumejuana ni mambo kibao magumu yametukumba, lakini tumepambana na changamoto hadi leo hii. Kwa hiyo ninachokuomba mke wangu, naomba uniamini wala usiwe na wasiwasi. Nakupenda sana, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
Sasa hapa cha kufanya haraka haraka, nitafute simu, sijui simu yangu nimeiweka wapi. Niongee na mume wangu, yule mtoto wa jirani yule, na uhakika anaweza akanipatia mjukuu. Sasa niongee naye aje hapa na ataolewa hapa hapa, mimi nasema. Sasa nauli sina. Sasa naanzaje kuwaza nauli wakati mwanangu ana pesa? Ataitoa yeye mwenyewe hiyo nauli. We subiri, subiri nimpigie simu ajiandae aje hapa upesi. Waje hapa wafunge ndoa. Wakishafunga ndoa tu mimi naondoka, sitakuwa na mengi.
Mume wangu, nahisi kama mama hajaja na nguo za kubadilisha. Naomba uniruhusu niende dukani nikamnunulie.
Sawa mke wangu, unaweza ukaenda tu, usijali.
Jamani, Kura huwezi ukabadilika wewe. Kwa hiyo umeniamini? Yaani mimi, wewe ukiwa unatoa machozi ndio furaha yangu mimi. Naanzeje mimi kuwa pamoja na wewe? Kwanza huyu mama mkwe natamani ahamie hapa, yaani natamani akaa hapa milele daima, ili akunyoshe vizuri. Mpumbavu wewe, mjinga kabisa. Kwa akili zako mimi niungane na wewe? Aha, yani siku ukitoka hapa nikabaki mimi ndo utanijua vizuri. Yaani imenidanganya kidogo tu, eti njoo nikukumbatie, njoo nikukumbatie mdogo wangu, hakika umebadilika. Mimi ni wakubadilika mimi? Chetu. Sasa naona mama mkwe hajabadilisha nguo, acha niende nimpelekee nguo akabadilishe, najua ataanza kunielewa. Jamani, huyu mama mkwe nimempenda bure mimi. Hii ni fursa, acha nichangamkie fursa mapema.
Wow, Katunzi. Lakini umechelewa.
Karibu, karibu mpenzi wangu.
Asante, asante, asante sana mpenzi wangu. Ningeomba hii siku ya leo ingekuwa ni siku maalum kwa ajili yangu mimi na wewe, baada ya hichi kipindi kifupi cha nyuma kuwa bizi sana na majukumu. Alafu unajua mpenzi wangu Ana, wewe ni mrembo sana, sitarajii kama kuna mtu atakuja kunitenganisha kati yangu mimi na wewe. Alafu pia mimi nipo tayari kufanya kitu chochote ili mradi nikufanye uwe na furaha na kupenda sana.